Vifo vya watu watatu wanadaiwa kula nyama ya kasa eneo la Kisiwapaza, wilaya ya Mkoani Kusini Pemba, vimefikia 9, huku wengine 98 wakilazwa kutokana na tatizo hilo. Tukio la watu kudaiwa kula nyama hiyo lilitokea Machi 5 mwaka huu, na taarifa za awali zilieleza kuwa walikufa ni watoto wanne wa chini ya miaka 10 katika familia 6, huku familia moja ikipoteza watoto wawili. Kwa mujibu wa mganga wa wilaya ya mkoa Bakal Haji, mmoja kati ya watu waliolazwa naye alifariki dunia juzi wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Mtu mwingine, msichana Subrina Makame Khamis mwenye umri wa miaka 22 pia alifariki dunia huku wagonjwa 98 wakiwa bado wamelazwa katika hospitali, alisema Dr. Aji. Alisema wataalamu wameweka kambi ya dharura kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu atakayebainika na dalili za kuathirika.